Baadhi ya maduka makubwa ya bidhaa humu nchini yamekuwa yakiangaziwa kwa madai ya kuwauzia Wakenya bidhaa zenye madhara kwa afya yao. Waziri wa Afya Sicily Kariuki amesema tayari maduka manne ya bidhaa yamefungwa na wachunguzi wa afya ya umma kwa kuuza bidhaa zisizofaa kuliwa na wanadamu. Alitahadharisha kwamba serikali haitaruhusu afya ya Wakenya kudhuriwa na wafanyabiashara walaghai.
Samples have been collected from across retail outlets. To date, the results indicate that 15% of the samples have fallen short of the expectations, therefore confirming some residues of sulfites in the products that are being sold.
Watu 18 wamekamatwa kwenye msako huo na maafisa 42 wa afya kuchukuliwa hatua za kibinadamu kwa utepetevu kazini.
1,741 health facilities have been re-inspected. I am receiving complaints touching on governance. Let me assure you that I'm coming. I will be coming because we owe it to stakeholders, we owe it to the public, ordinary people, that indeed we do our business knowing that the person who counts most at the end of the day is not you.
Waziri alikanusha madai kwamba kuna uhaba wa chanjo za ugonjwa wa kupooza katika hospitali za serikali.
Jana tumeoffload chanjo za polio pale kwa depo.
Waziri Kariuki alisema haya wakati wa hafla ya kusimika baraza la wauguzi humu nchini na taasisi ya wataalam wa lishe bora. Dr. Evelyn Girigacha amechukua mahala pa Profesa Julia Ojiambo kama mwenyekiti wa bodi ya taasisi hiyo.
ANDI Council and Management will strive to work harder so as to enable on matters of quality training and service delivery in nutrition and dietetics.
Irene Mchuma Odim, Darubini ya Channel 1.